Asante sana Ben Troy Njue. Wizara ya Afya imeanzisha mpango madhubuti wa kuwahudumia waathiriwa wa virusi vya korona wakiwa nyumbani kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi hivyo. Ni waathiriwa wasio na matatizo mengine ya kiafya na wale watakaothibitishwa kuwa na nafasi ya kutosha na watu wachache wa kuwahudumia pekee ndio watakaoruhusiwa kwenye ama watakaohusishwa kwenye mpango huo. Hayo yamejiri huku nchi hii ikinakili idadi kubwa zaidi ya watu waliopona kutokana na ugonjwa wa COVID-19 baada ya watu 175 kuruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya kupona kikamilifu. Watu 105 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona kufikisha 3,094 jumla ya watu walioambukizwa virusi hivyo hapa nchini. Purity Museo anasimulia zaidi.
Washirikishi wa sera za kijamii sasa watajukumiwa kufuatilia uzingativu wa mpango wa kuwahudumia waathiriwa wa virusi vya korona wakiwa nyumbani uliozinduliwa na Wizara ya Afya siku ya Jumatano kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini.
We are glad to inform you that today we are launching our home-based isolation and care guidelines for patients with COVID-19. This guideline is available on the Ministry of Health website.
Masharti ya kutenga na kuwahudumia waathiriwa hao nyumbani ni pamoja na kuthibitishwa kwa maambukizi kwenye maabara, kutoonyesha dalili au kuwa na dalili chache za ugonjwa wa COVID-19, kutokuwa na matatizo mengine ya kiafya na upatikanaji wa nafasi ya kutosha kwa mpango huo. Uamuzi wa kuwahudumia wagonjwa hao nyumbani pia utahitaji daktari kuwa makini katika kufanya maamuzi.
According to the available data that we have, 78% of infected persons, that is positive cases, admitted in our hospitals are either asymptomatic or mildly symptomatic, and therefore can be managed at home, provided proper laid down procedures are followed.
Wakati huo huo, nchi hii imenakili idadi kubwa zaidi ya watu waliopona kutokana na ugonjwa wa COVID-19 baada ya watu 175 kupona kikamilifu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini na kufikisha 1048 jumla ya watu waliopona kutokana na ugonjwa huo.
We shall be failing if we do not recognize the good work of our healthcare workers, whose effort and dedication has made it possible to record these many recoveries.
Hata hivyo, visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimezidi 3,000 leo baada ya Wizara ya Afya kutangaza visa 105 vya maambukizi mapya na kufikisha 3,094 jumla ya watu walioambukizwa virusi hivyo hapa nchini.
96 are Kenyans and 9 are foreigners. 77 are males and 28 are females. Nairobi with 43, Busia with 18, Mombasa with 11, Turkana 7, Migori 6, Kwale and Kiambu 5 each, Kilifi, Machakos and Taita Taveta 3 cases each, Kisumu 2, Uasin Gishu, Siaya, Kajiado and Garissa 1 case each.
Katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Rashid Aman alisema maambukizi hayo mapya yanajumuisha Wakenya 96 na raia 9 wa kigeni, huku mwenye umri mdogo zaidi akiwa na miaka 2 na mwenye umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 77. Serikali inawaonya Wakenya kutolegeza kamba katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, ingawaje Wakenya wengi ambao wameambukizwa ugonjwa huu wanapona. Purity Museo, Darubini, Nairobi.